Yes, family. Yes, hope mko poa, hope mko salama. Yes, mimi nawaambianga kama kawa kama dawa. Kwanza kitu ya kwanza kama huja subscribe, enda hapo hivi. Yes, subscribe to that channel. Inaitwa the Message of Hope. Na kwa nini tunasema is the message of hope? Tunasema is a message of hope ni kwa sababu tuko hapa ku encourage one another, kumotivate na pia kusikiliza ule mwingine, yani kusikia ule mwingine anasema nini, unaona, kwa sababu pia kama hujaongea, hujaelezea mtu shida zako, hakuna mtu anaweza jua ile hali yenye unapitia, unaona. So lazima ujielezee. Kama saa hii niko na huzuni sana kwa sababu of what happened to our brother. But they remember tulikuwa live. Yes, alikuwa wamefukuzwa yeye na bibi yake, unaona, na mtoto wako na watoto wao wawili wako nje, so unaona. Sasa ni ile amenikujia leo na taarifa ingine mbaya sana, mpaka mimi mwenyewe nashindwa namsaidiaje, but we are here to help each other. Tuko hapa hivi kushare. Yes, we are here to kuoneshana love. Wacha tumuite at least, ni ndugu yetu, ni ndugu yetu. Wanasema charity begins at home. Charity huwa inaanzia at home. Yes, na kama huwezi saidia mtu mwenye wa karibu na wewe, then you can't help. On which we are here to help each other and also to ensure that love bado ina grow. So wacha at least niende nyuma ya kamera akuja aelezee kidogo. Yes, Mr. Steve, enda ueleze kidogo, enda ueleze kidogo hapo hivi. Ueleze ile kitu yenye uliniambia kuhusu chenye kilikutokea.
Kama vile mmesikia, leo niko na bad news, si poa. It has been so painful for me. For kenye nimekuwa nikiwaelezea before, leo nimeshikwa na butwaa. I was so traumatized for the news nimeweza kupata.
Unaweza tuelezea kwa kibunifu what really happened?
Okay, my wife, the time
At least. Ama kitu ya kwanza nikuulize, una feel uko secure kusema story yako hapa kwa The Message of Hope? Sababu unajua una share globe. So sijui kama uko comfortable ama kuna venye unaona huwezi share leo.
Niko willing to share.
I'm really sorry. I'm really sorry, my bro.
I'm willing to share for so that I can have a encouragement ama support. Niambie what I will do.
At least hebu jaribu tuelezee ndo tujue what chenye.
Kama vile niliweza kuambia, I got a news that vile niliacha familia yangu, my wife, after being chased away, she ended up becoming a prostitute. But on the process, there came different people who took advantage of her body. They sodomized her. So great painful for me.
Really sorry. Really sorry, bro.
I feel so pain when I reveal this story to the people, because this is like revealing the,
So you want to say what caused her to be so sodomized? What really happened? You know, you're not giving us the clear information.
tuseme ni kama alirepiwa hivyo juu.
No, it can't be karma. Are you sure of what you are saying, or you're just making a story here?
Mimi naweza sema hivyo juu unaona that is the information niliweza kupata. Alikuwa pilika pilika za kutafuta pesa kwa hiyo kazi ya mnasemanga prostitute, right?
How did you know? No, how
I was told,
are you confident? Uko confident aje kusema your wife was a prostitute? Prostitute. Yes, na hakuna kitu yenye ulichukulia.
kusema ukweli, before hakuwa prostitute, unaona? Lakini the time jua ako na watoto peke yake, mimi ndio nilikuwa nashughulikia ile familia, unaona? Lakini the time mimi nilienda body yangu ku disappear, alibaki na stranded way. Kama vile niliwaambia, nyumba yenye alikuwa anakaa ilikuwa ya 3500 na aliweza kufukuzwa juu hakuwa na uwezo, na aliweza kujifungua na ule mtoto juu yenyewe anataka maziwa, na maziwa najua lazima ukule, then kitu ingine nyumba inataka, so unaona ikaenda up ameingililia.
Unajua Steve, kuna kitu tuambie hapo hivi. Kuna kitu tunajaribu kutuficha.
Sababu mi kulingana venye mi uliniambia na venye unafafanua saa hii, mi na feel two different stories, unaona? So as in ile what really happened, kwa sababu mi niliacha ni jana, I think so. Umekuja live umeniambia familia yako imeweza kufukuzwa kwa nyumba. Leo unakuja unaniambia something bad happened about your wife. Sasa unakuja unasema ati your wife was a prostitute.
Yeah.
So as in ulijua lini she was a prostitute?
Si prostitute as in alingililia, unaona?
Aliingililia lini?
Kutafuta riziki ya niliambiwa, unaona?
Ama ulisikia?
Then ako by this side tunaongea ako hospitali.
Unajua kwa hii unajua
Anaongezewa maji juu ya aliweza kuumizwa intestinal parts za mwili. Unaona? Wewe unacheza sodomization, walimwenda kinyume na
na watu anawajua.
no, they are yani haezi jua those people, unaona?
Sasa mbona asijue? Kwani alikuwa na
Nikuulize, nakuuliza tu swali. When someone is planning to kill you, you will not know the person, you know?
You know there is something, no, that is a trap that she got herself into, unaona?
He can approach in different ways. You know, Kioko, Kioko, you can't understand.
Like when you say someone is a prostitute, it means that she knows what she's doing.
Let me ask you, Kioko.
Nikikwambia it was intentional, unaweza sema, unaweza pingana ama yeah.
Si intentional, Kioko. Azi, nimekuuliza swali. Mimi ndo nilikuwa bedridden, yani msaidizi wa hiyo nyumba. Then nimedisappear. What next will she do? Na hajapata kazi. Si ataenda kufanya hiyo biashara. Hiyo ni kama kazi, unaona? They take it as a job.
So as in tuseme labda hiyo ndio kitu amekuwa akifanya ile time amekuwa akifanya kazi ya Mungu.
I don't know because that is the information that nimeweza kupata. You know, I just received a call from a private number, you know, and I was shocked for the news because siku believe that my wife angefanya vitu kama hizo, unaona.
Na nani alikupatia information? Na nikuulize kwa sababu this is a serious thing, unaona? Sasa ni ile what if sasa tuanze tufuatilie pia tumtafute. Eh? Tumtafute mahali penye mko naye ama
Sasa tunaongea na yeye, amepelekwa OC.
So she is hospitalized.
Yeah. Na wanataka blood transfusion. Ako na less blood because of too much bleeding. Unaona?
Wow.
Because inasemekana aliweza kupitiwa kinyume na maumbile ya binadamu.
So how many men? Umesema they were 20.
They were three men.
Three men.
Yeah. Na walikuwa wamevaa mask. So ungeweza kuidentify them.
So tuseme this is a rape case. Kwa sababu hatuwezi sema ati hiyo ni kitu yenyewe. Unajua kama wangekuwa wamecover up their faces, at least ingekuwa ni kitu inaeleweka.
Mimi naweza sema
Ingekuwa labda ni biashara walikubaliana and then ika
hiyo si biashara, unaona? Biashara ni ile umepatana na mtu mmoja, unaona? But yeye alipatana three people, three men, unaona? Na wakaweza kumfanya venye walifanya. Sasa ako hospitali, inaniuma.
So unataka sisi kama The Message of Hope tukusaidiaje? What do you want us to help?
Then nilikuwa nimwambia before, sasa sina mahali pa kukaa. Then hii ni problem ingine imenipata. This is another problem, very big, so painful for me.
Yeah.
I wonder what I will do. You know, siamini.
Yeah.
Unaona?
Mimi tunaweza kuambia usi give up, na kama kuna any of the thing that tunaweza fanya, kwa sababu kama sasa yako si kuna hatua umechukua, any hatua umechukua, hatua gani tuseme?
Nimeripoti.
Umesha report hiyo issue?
Yeah.
So as in ile sasa kama sasa usha report, sisi tunataka sisi tuingililie kati aje?
As in, sema tu kweli, the government is delaying in doing its work.
So you want the government, unataka unatafuta justice in another way sasa.
I want justice, yeah. Yeah. Maybe people wanaweza support tumtoe pale OC.
Okay, but it's good.
Then ni action nimelipa, kama ni bill zenye wataniambia, lazima ndawaambia. I will inform you everything.
Aha.
Na naomba tu mnisupport.
Ah.
Kama mmekuwa mkifurahia for the work that I've done with Kioko, msiniachilie.
But then sisi tuna appreciate, tume appreciate ile kazi umekuwa ukifanya. We really do appreciate. Kwa sababu haijakuwa rahisi.
Ya pia ukiona mtu wenye anajituma, itakuwa rahisi to be sincere. So unaona, for us we really do appreciate. Yeah, tuna appreciate su sana. Na sisi kama The Message of Hope, we'll see how we'll help you and we'll try to give you, yeah, the solution. So ni ile family kindly. Yes, mimi nilikuwa naongea behind the scene. So kindly tuoneni wewe utasaidia our brother Steve. Yes, kwa sababu hii kitu imeweza kutokea, unaona. Sasa najua ni venye labda hawezi explain vizuri vile kwa sababu bado ako na ile uchungu ndani yake, unaona. But kindly kama uko hapo hivi, keep on praying for us. Na pia kama uko hapo na una feel yenyewe unataka justice ama kuna kitu imekufanyikia, kwa mtu wa kuongea, unaona, kwa sababu sisi kuleta hapa hivi ama hata mimi ndo nimemu encourage sharing, unaona, ashare, kwa sababu once ukishare ile shida yenye unapitia you'll get help, unaona. But ukinyamaza hiyo shida itakuumiza, itakuja kuletea depression, itakuja kuletea magonjwa, unaona. Yes, speak out, speak out if you are feeling that like ni kama unadhulumiwa mahali, just speak out. So brother, tutajua venye tutakusaidia, na kama kunaweza kuwa na ushahidi yote yenye labda kando na serikali, unajua kuna kazi ya serikali na kuna kazi yenye sasa ile time part unafaa ucheze. Sasa hiyo ndio sasa sisi tunafikiria tutaingilia kati tukusaidie. Na nyumba ulisha clear ama?
Bado.
So
So far nilikuwa nimesema 2 months. Hiyo ni 7K. Ninge appreciate.
So kindly hata tuone venye tutakusaidia, sababu mi at least niko na 500. Yes, I'll just give what I have. So unaona, I give what I have. Na mimi najua at least hata kama ni chakula itashikilia mahali, unaona.
Be blessed.
So kama uko hapo hivi, tuzidini kushikiliana. Remember this is the message of hope. And this is our brother, unaona. Shida inaweza kupata mahali popote, unaona. Inaweza kupata ukiwa place yote, ijalishi wewe ni nani, ijalishi the level that you are, unaona. Shida inaweza kupata anytime. So kindly kama uko hapo hivi, ensure that you share this message and also you show love. This is what happened to our brother. His wife was kuna kitu ilimfanyikia, she was raped na wenyewe mwenyewe anasema. So ile kitu tutafanya, tutajaribu tuone kama atapata justice. Kama ni maombi, tumuombee at least tuone venye atasaidika. So kindly, utawaambiaje final at least ndio tuweze kufinalize?
Ningependa kuambia wasimame na mimi na tuzidi kuombeana.
Sawa, so tuombe upate justice, ndio? Sawa, sitakumbuka, usijali bro, so usikuwa na wasiwasi and we are still with you. Okay?